Niwaombe sana tuungane mkono kulaani ushoga, kulaani ulawiti, kulaani usagaji, kulaani ukatili wa kijinsia kwa watoto pamoja na wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi katika mkoa wetu wa Katavi tunamuunga Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania katika kuyakataa matendo haya. Tunachukizwa na jambo hili, tunakasirishwa na jambo hili kwa sababu tunatambua hii ni laana ya Mwenyezi Mungu, na pindi jambo hili likiendelea kuenea litatuangamiza umma wetu, tutapoteza vizazi vyetu, tutapoteza umma na hatutopata watu ambao watamtambua Mwenyezi Mungu. Wote tutakuwa tumemwiga shetani, kitendo ambacho Mwenyezi Mungu anakiharamisha na anakikataa. Niwaombe kama tulivyoungana, tuendelee kupaza sauti zetu katika maeneo mbalimbali ambayo tupo kwenye mkoa wetu na nchi yetu ya Tanzania.
Sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunaotoka mkoa wetu huu wa Katavi tunalaani vikali vitendo hivyo na tunavikomesha. Lakini pia tunaitumia fursa hii kuwaombea dua wale wote ambao wanaojishughulisha na masuala kama haya. Mwenyezi Mungu awape hidaya waweze kuyaacha matendo hayo. Kuanzia leo tumetoa maagizo na maelekezo kwa mashehe wote wa wilaya wahakikishe wanaandaa delegation, kamati zao maalumu ya makundi mbalimbali na kuwashirikisha makundi mbalimbali, makundi ya vijana, makundi ya wanawake, kupita kwenye mashule yetu kwa kupata kibali kutoka kwa maafisa wanaohusika kwa ajili ya kwenda kutoa elimu. Walimu wote wa madrasa wajiandae kukaguliwa, kwa sababu kwenye madrasa zetu pia ni lazima tuhakikishe zinakaa vizuri na watoto wanasoma vizuri.
Hili jambo la ukatili wa kijinsia, mama, watoto, wazee, lakini pia ushoga, ukweli usiopingika linatoka katika familia zetu. Sasa basi, ninachoomba hasa upande wa wazazi, jambo lolote likianzia ndani, likitoka nje linaharibika mara saba. Lakini kama ndani litakuwa heri, nje itakuwa heri zaidi. Ndani ikiwa shari, nje itakuwa shari mara nyingi zaidi. Nikianzia kwa kusema kwamba heri, sisi kama akina mama tuwalee watoto wetu kwa maadili. Kwanza watoto wetu tuwalee katika maadili ya dini, lakini na ya kijamii.
Yeyote ile, hakuna dini ambayo inayoruhusu ndoa ya jinsia moja. Ni kwa nini vitendo kama hivi vinajitokeza? Kwanza kabisa ni kwa sababu kwanza watu hatuna elimu.